Karibu sana, karibu sana mgeni wetu.
Asante. Naona nyinyi nawapendea sana kwa ukarimu wenyu. Na huyu bibi yako anajua kuandaa.
Ah.
Sana. Sasa hata leo ndio nzito zaidi. Ya, hii hutawahi sahau.
Asante. Asante. Babe.
Mnafanya nini?
Leo tunainama.
Eh.
Kwa nini?
Ndio lunch ipite.
Ona sasa Messi na hii kichwa yake.
Hapana, huu ni Ronaldo.
Sawa. Jana usiku nimepiga mwanaume mwizi kuni.
Mwanaume? Kuni?
Na si ndio mwanaume jamaa alikuwa ameiba vitabu kwa library. Wakaniita. Nilimpiga tu kuni ya utosi. Jamaa alilia bana, like he has never cried before. Ah, ona vijana. Come to daddy. Kimbieni mkuje, kwani vijana siku hizi hawana maadili ama ni mlifunzwaje shule? Ameno aliwaambia nilikuwa na push na yeye kweli. Same kwa grade 4. Grade 4? Mmesoma haraka bana, you guys, I didn't expect you to be clever. Kwanza wewe Hope. Favor wewe ningeelewa, lakini wewe Hope hapana.
Hivyo.
Mbona mnaitwaje?
Naitwa Majene. Naitwa Maroba.
Mama yenu kwani aliwabadilisha tena majina? Mama yao watoto ananitafutanga nini kusema tu ukweli Hope na Favor?
Wewe, na nitawabadilisha mpaka sura ukicheza na mimi. Pablo, si nilikukataza kwa watoto wangu?
Wewe mbona unabadilisha watoto majina?
Dinda.
But the kids are enjoying my company. And you?
Kampuni gani wanaenjoy? Ni kampuni ya chumvi, ni kampuni ya unga iko hapa. Wanaenjoy nini? Eh? Unajiita hapa papa papa. Umewafanyia nini? Eh? Hata diaper haujawahi kununua. Hao watoto hujui wanakula nini, wanafaa nini, wanasoma wapi, wanahitaji nini?
Si nilikutumia last year December 210.
210 what? Goats, cows, 210. Kwani ni mbegu ya kanyari?
Hey.
Kuja hapa unajikamba kamba. Ona baba, endeni nyumbani, wacheni deal na huyu mchana.
No. Favor.
Sawa mama.
Favor, mnasikiza maneno ya wanawake nyinyi.
Usiwahi kuita watoto wangu hiyo jina tena.
Nani atawapeleka kutairi?
Umesikia? Wanaitwa Maroba na Magenyere. Oh.
Favor, nani atawatairisha?
Acha, endeni nyumbani.
Wacha waende basi.
Chandoni walienda na wakamaliza hiyo mambo bila wewe.
They are still my kids.
Bila wewe.
They are still my kids.
Hakuna mambo ya kitu. Unasikia?
Hey.
Usiniletee upusi.
Wajanga mchezo wewe lakini.
Na Pablo unajua nimekumisi. Twende nyumbani.
Na mimi sasa pia mimi nilikuwa nimekumia.
Ama tuende kwako juu watoto wako kwangu.
Twende.
Fanya hivyo. Wewe waje, unajua ile kitu macho zako zinanifanyianga. Ah. Ni nini wewe?
Wewe unasikizanga vitu za watu wakubwa nini?
Unasimama hapa bado? Eh? Ni nini wewe? Oh, unataka kuingia kwa hii mapenzi yetu ikuwe some tourism.
Tere.
Unataka ikuwe tourism. Kwenda huko mpe umo wewe. Na hiyo kipara yako ungejiambia uchome goalkeeper, mapao usiingie. Hebu enda, hata wewe sio type yangu. Ah, ngoja.
Yana atoa wapi pesa?
Hii ni yako.
Kwa
Wewe ni type yangu.
wacha mchezo.
Enda.
Nenda nyumbani.
So unasema aje?
Can we become one again?
Wewe waja. Watoto watakuona. Lakini choko mitati dogo mimi.
Waje niachie hapa. We!
Niangamize, niangamize, nimalize nifinyange.
Nenda nyumbani.
Jogo mi twende unijogie kwako ama tujogo kwangu.
Wetu bebe.
Tubebe yangu.
Hiyo wacha hapo.
Maroba chukueni, chukua huyu nampeleka kwa chief sahi. Chukua inaenda kutili naye. Umenizoea vibaya sana wewe.
Hope.
Utajua wewe nani? Chukua ipeleke, mtu asikuite Hope.
Hope.
Utajua mimi ni nani?
Favor.
Huyu nampeleka kwa chief huyu. Anaenda kwa chief. Mimi ndo nakaa katikati mwana.
Unakaje katikati ujinga humu jamaa kwa
Ah, Pablo wewe unajua hizi ndio vitu zinatukosanishanga kila wakati.
Mimi nakalia katikati kusema nakalia katikati.
Mimi nakaa katikati. You know what? I am done. Wacha niende.
Lakini usimshike kwa.
Siwezi kumshika na mshika aje na nimekuangalia.
Hey, unaninyonga.
Nidage niko choko.
Wewe sukuma bigibigi tuende.
Ya wewe wacha. Tuko na pati.
Mapera wanakulanga ya ngapi siku hizi?
Ile bora ni mapera ya chumvi niko sawa.
Sawa sawa baby boy. Sasa kimbiza bigibigi.
Ango utaenda?
Sasa kimbiza bigibigi.
Ni nini inakufanya? Ni nini sasa mnasirika? Ni ukweli ndio chama iko kwangu tena. Kwa sababu gani? Mmesahau tulienda kwa Saituni. Mwanamke hapo amepika.
Hey, hey.
Vyombo ni chafu. Anatufanyia juice ya mkorogo juice.
Guys, I apologize.
Ah, ulifanya vibaya.
Ah, pia nyi kwendeni. Kwani nitaomba msamaha mara ngapi?
Anyways, hii sio ndo kwa maana nimeita hii mkutano. Sababu niliita hii chama ni kwa sababu kusema ukweli hii chama yetu haina mwelekeo. Chama zingine zimejipanga. Wanachanga pesa, wananunua shamba, wanakatana. Sinachanga pesa, sinanunua matatu siko kwa barabara. Sinachanga pesa, sinaweka kwa sako. Sisi tunafanya nini? Kazi yetu ni kukucha chama, kukula na kufanya fitina.
No.
Hiyo nimekataa. It's over.
Hey, na unatusomea kama nani?
Eh.
Kwani wewe ndio chairlady wa hii chama?
Eh.
Nani alikupea cheo?
Eh.
Kama kuna kitu sitamaningi ni cheo. Sawa sawa.
Ah ah.
Hiyo uchea sitaki. I am leaderless.
Ah ah, kwa nini unatupigia kelele na kuninyesha mvua ya mandazi?
Na ukicheza na mimi nakunyeshea mpaka Na hakuna mahali utanipeleka. Anyways, agenda number 1. Agenda number 1 ni kani? Tunafaa kujiuliza malengo ya hii chama.
Speaking of malenge. Unakumbuka Muriuki mwenye alikufa? Unajua ni malenge ilimnyonga?
Ai.
Ni malenge ilimnyonga. Alafu bibi yake hapo anatuambia ati oh, alikufa na asthma. Ni yeye alimuua na malenge.
Alimuua. Hata wewe ukipatiwa malenge imekauka hautakufa.
Utakufa.
Lakini tuambieni ukweli, shughuli shida ya huyo mama ilikuwa wapi? Unapika malenge kwa kila kitu mpaka kwa salad. Hii salad ya wasungu anaweka malenge, chai ya malenge. Ai, it's too much.
Ni yeye alimuua, ni yeye.
Haki, ai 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 ai.
Mkae mkijua hivyo.
Ai.
Hapana tu. Sio ndio kwa maana tuko hapa. Hizo ndio vitu tunakashifu kwa hii chama. Umbea, usabasi na fitina. Agenda, tuendelee. Tulikuwa tunauliza malengo ya hii chama.
Mapendo, umesema chama nikakumbuka. Si mnajua Filigoni?
Amefanya nini?
Si mnajua mtoto wake ako kwa ile chama.
Amefanya?
Uongo. Ni uongo gani? Mimi nidanganye kwa nini? Mimi ni mtu mnajua Mungu.
Ai, huyu mtoto atakuja kuua umama na pressure.
Unajua hiyo pressure yake ilitokana na nini? Ilikuja ile wakati mzee wake alimwacha. Na ni kama huyu mama ako na laana ya kuachwa. Sasa mzee wake alimwacha, mtoto ndio amemwacha.
Bata kwenda na huko akufe akitaka akufe.
Hapana, bani, bani.
Bani. Huwezi ombea mwenzako kifo.
Si vizuri.
Mnajifanya, si ndio? Mumesahau kenye huyu mama alitufanyia, si ndio?
Lakini kukufa usiseme mtu akufe.
Hapana. Lakini Fanis, matamanio ya kifo kwa mtu mwingine sio kitu nzuri.
Hiyo ni matamanio mbaya.
Umwambie nilisema akufe na huko.
Ai, hapana kubali.
Nipo. Hiyo kitu ndo mimi nakashifu kwa hii chama. Tutoke kwa umbea, tukuje kwa kitu imetuleta. Aya, agenda number 3. Number 2. Agenda number.
Hey, Agatha.
Umepimwa?
Kwani mtu kwa hii chama mtu hawezi kukohoa?
Haiwezi kohoa hivyo. Ai, Agatha. Wewe ni kama huo mzee wako amekuletea maugonjwa wewe.
Bora si za zina.
Kwani hauna habari symptoms za magonjwa ya zinaa inaanzaga na kukohoa.
Mimi Onesmus wangu ninamjua vizuri.
Hata sisi tunamjua.
Onesmus wangu sio kwenda kwenda hivi.
Onesmus mmoja mwenye akisalimia wasichana wote lazima wagwaregware huku.
Usinikumbushe ile wakati tulikuwa na wewe pale kwa Mama Lea akisalimia ule msichana wake wa kasi akimdigidigi huku kwa makwapa ya mkono. Hivyo ndo alisalimia msichana wa Mama Lea akimdigidigi kwa njegeke ya mkono.
Hata mseme nini. Bora nimewaambia Onesmus wangu ninamjua.
Ni ukweli wewe ndo unajua Onesmus wako ndani ya nyumba, lakini nje ya nyumba nje ya nyumba anadigidigi wasichana kwa njegeke ya mkono. Ah, no, no.
Eish.
Mwa, mwa, mwa.
Au, cha unja na umekula vita.
Pole, pole mwana.
Mwa, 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 mwa. Eish. Karibuni na mnakaa vizuri.
Asante. Asante. I wish pia sisi tungekuambia hivyo, lakini rangi ya makanga. Unajua hata Fanis anajiuliza makanga walianza kuvaa tera lini?
Anyway, karibuni, feel at home. Wacha niwaletee drinks.
Asante sana. Hebu angalieni vile hii nyumba ya Zaituni inakaa shwari na hizo mapesa anakulanga wakati wa chama anapelekanga wapi? Hata yezi kujiambia anunue vitambaa tandike kwa fiti sikai smart. Sofa set zinakaa uchi uchi, siko plain plain kama nyumba ya bachelors.
Hapana, ni kweli kuna kaa vibaya, lakini mambo za vitambaa watu waliwacha.
Sitani ponako anaweza kusema hivyo.
Na tunasema nini Winja?
Ah, sijasema.
Utasema hiyo kitu umesema.
Sawa.
Sema.
Ile wakati ulisahau chaja yako kwangu, si ulituma bwanako aikuchie? Vile aliingia kwangu akashtuka, akasema OMG Awinja, kwani kwako ni kusimata aje? Akaniambia Awinja, wewe sio rafiki mzuri. Nikamuuliza because of why? Akaniambia mbona kwako kumerembeka hivi na vitambaa, hauwezi kuchanua fani kule unanunuanga hizi vitambaa, hata yeye arembeshe nyumba yetu kama hii yako.
Na mbona hukuniambia? Kwenda huko.
Kucha huku.
Kwenda.
Aki mlifika haraka, ningewapikia but ni vile mmefika mapema sana. But you can have some juice.
Ngoja, ngoja, ngoja Zaituni.
Ai, hapana, mi kwanza sitaki juice. Niko na sore throat.
Hata mimi sikunywi juice.
Pia uko na sore throat?
Kwani kuna nini?
Wifu. Oops, unaweza kukua na maji moto na sukari.
Hapo kwa sukari mmenipata kaa najipanga niende supermarket.
Kuna nini Zaituni?
Okay, unaweza kuwa na vikombe utusaidie nazo.
House girl wangu alipata emergency, alienda ushago. So akisijaosha vyombo and my nails, unajua eh.
You are nail.
But unaweza kunywa juice.
Ah, ah,
By the way, hii ni madharau. Twendeni.
Si ndio?
Awinja, chukua bag twende.
Huyo mwanamke hakuwa amejipanga kwa sababu ya hii chama.
Twende.
Ona.
Hapana, tunafanya nini hapa? Chama.
Ona Agatha. Panis, wacha isikae ni kama sinaendanga tu chama kukula. Wacha ikae.
Tufanye agenda imetuleta.
Achenda tuna achenda aje na tumbo iko uchi.
Hey!
Yeah.
Wewe.
Awinja, kwani umetembea na jikoni mzima?
Aisitereti. Sio kama watu wengine. Kazi ni kuamka saa 10 usiku wachipake makeup.
Hey.
Chipotoa potoa na hawapiki.
Aka kamenifurahisha.
Hata mimi aki.
Na
Hebu ona. Dairyland drinking chocolate. Enrich your moment.
nimwagie maji mama hapa. Chamani. Mtu anajua vizuri tunakuja jama kwake lakini atachiandaa. Kameisha.
Kameisha.
Ni kama kamachi kamekuishia.
Anyway, Awinja, aki thanks for saving the day.
Hiyo nguvu ya kisungu mingi ungeiweka kwa upishi, sasa tungekuwa tunakula.
Hey!
Cheers.
Yes.